Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inamhusu star. Huyu hapa ni star wa movie kama vile za Black Panther, ni mmoja kati ya macelebrity wakubwa sana Hollywood. Nazungumzia kiwanda cha filamu nchini Marekani, ambapo ameonekana katika filamu nyingi sana na mpaka amechukua tuzo kubwa duniani ya heshima katika upande wa kuigiza, yani upande wa uigizaji. Ni mwanadada kutokea pande za Kenya 254, anakwenda kwa jina la Lupita Nyong'o, ambapo Lupita bwana alianza kuigiza katika hizi tamthilia za kawaida kabisa pale Kenya, lakini na wakina Nicky Mtuma, lakini baadaye ni kwamba Lupita akapata nafasi ya kwenda kushuti movie ambayo inafahamika kwa jina la 12 Years a Slave huko Marekani katika kiwanda cha filamu cha Hollywood, ambapo movie hiyo bwana ilifanya vizuri mno, na umahiri ambao ameuonyesha Lupita Nyong'o katika uigizaji katika hiyo movie umemfanya Lupita bwana ashinde tunzo ya Oscar, moja kati ya tunzo pekee ambazo zina heshima kubwa sana duniani. Hata Jackie Chan mwenyewe ameshinda hii tunzo moja tu. So Lupita naye pia ameshinda tunzo hiyo, na pia vile vile ni kwamba akaonekana katika movie nyingine kibao. Tumemwona katika movie nyingi sana mpaka hii leo, movie za huko Hollywood. Moja kati ya movie ambazo zilifanya vizuri zaidi katika mauzo box office na duniani kote ni movie ya Black Panther, ambapo humo ndani pia alicheza kama mpenzi wa yule ambaye alikuwa ndo star wa ile movie. Namzungumzia mzee mzima Boseman. Ni kwamba ambapo mule ndani alicheza kama King T'Challa, ndipo mpenzi wake alikuwa ni Lupita Nyong'o katika movie hiyo ya Black Panther. So ni kwamba baada ya hayo yote kutokea, ni kwamba hivi karibuni bwana Lupita kwa kiukweli amekuwa ni kama vile icon ya Afrika Mashariki, moja kati ya watu ambao wamepata umaarufu na mafanikio makubwa kutoka upande huu hapa wa Afrika Mashariki. Mmoja lazima utamtaja Lupita Nyong'o, na hata katika suala zima la followers, Lupita na followers wa kumwaga. Yani bidada Lupita ni kwamba ana followers wa kumwaga. Ukipita katika page yake ya Instagram ana follower milioni 9, na hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia ukiachana hayo yote ni kwamba bwana Lupita Nyong'o siku ya leo, siku ya jana ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, yani ilikuwa ni siku yake ya, anakumbuka siku yake ya kuzaliwa, yani birthday, na kusherekea siku hiyo au kuannounce, kuwajulisha mashabiki zake kwamba yeye amepata nafasi ya sorry, yeye ameongezeka umri. Yani kuwajulisha mashabiki zake mitandaoni ili wajue kwamba siku ile ya jana ilikuwa ni siku yake ya birthday. Ni kwamba Lupita alirekodi video akiwa anacheza wimbo wa birthday, na wimbo huo bwana si mwingine bali ni wimbo wa Harmonize Konde Boy, ambapo ni kitu ambacho kiukweli kimewafurahisha watu wengi sana kuona hilo, na page ni nyingi sana kiukweli zimeandika kuhusiana na hiyo situation, ukiwa na muwish happy birthday Lupita Nyong'o. Lakini pia ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba page zimeandika na yeye mwenyewe pia ameonekana akiwa anacheza ule wimbo wa Happy Birthday wa Harmonize. So kuna page hapa imeandika kwamba bwana star wa filamu kutoka nchini Marekani mwenye asili ya Kenya Lupita Nyong'o ametimiza miaka 39. Amezaliwa mnamo March tarehe 1 mwaka 1983 huko Kenya. Pia vile vile alikuwa hapo akiendelea kusherehekea kutimiza miaka hiyo huku akicheza wimbo wa Harmonize ambao unafahamika kwa jina la Happy Birthday. So hii issue bwana, kiukweli imewafurahisha mashabiki wengi sana wa Harmonize na Watanzania wengi, na imepostiwa hii clip ambayo Lupita Nyong'o akiwa anacheza wimbo huo wa Happy Birthday katika ukurasa mpaka wa lebo ya Kondegang. Wameposti pia hiyo issue, na tumecheki hapa baadhi ya maoni sasa. Ni kwamba watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue ya Lupita Nyong'o kucheza wimbo wa Harmonize siku ya birthday yake. Kwa mfano, kuna huyu hapa anakwenda kwa jina la Mhonda Zakia amesema kwamba bwana na mimi niko na miaka 22 nimezeeka. Aisee, kweli pesa ni sabuni. Of course. Lupita Nyong'o bwana ana miaka 39, lakini ukimwangalia utadhania na umri wa miaka 19 tu. Benja Elias 7284 amesema bwana, hongera zako Harmonize, nyimbo zako zinaenda mbali. Kuna mwingine anasema bwana, kumbe bado ni binti mdogo hivi. Kuna mwingine anasema bwana, kwa hiyo Kenya kesha hama. Of course.
Sasa hivi yuko Hollywood bwana, kwa hiyo of course lazima atakuwepo kule kwa ajili ya kazi za hapa na pale, kwa sababu nafahamu uigizaji wa Hollywood bwana ni tofauti sana na uigizaji wa huku Bongo. Kwa mfano kule bwana wakitaka kushuti movie inashutiwa hata miaka miwili. Kwa hiyo issue ya kusema kwamba urudi huku Tanzania inakuwa ngumu, kwa sababu muda mwingi urudi Kenya inakuwa ngumu, kwa sababu muda mwingi wanakuwaga wako location kwa ajili ya kushuti movie. Ukiachana na hilo pia vile vile huyu hapa anakwenda kwa jina la official ERYCK amesema bwana jeshi ni moto, Lupita mwenyewe anamfahamu. Mgodini link underscore amesema kiukweli 40 atakuwa kama ana miaka 17, sio hawa wa kwetu hapa miaka 17 utadhania na miaka 40. The Real Tina Rogers amesema kiukweli kama huna furaha basi cheza ngoma za Harmonize. Kuna mtu hapa anaitwa Janet amekuja ameandika hapo that's our Kenyan girl. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika bwana Hamo anatoka naye babu. Huyo jamaa amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli huyu anaitwa Neymar 45S amesema kiukweli hadi raha hakazeeki. Amesema hivyo ni kwamba bidada huyo namzungumzia hapo, amemzungumzia Lupita Nyong'o hadi raha, yani hazeeki. Bwana, kuna mtu mwingine hapa amekuja kusema kwamba bwana kama mtu okay, amekuja kutoa ushauri. Kuna mtu mwingine hapa amesema kiukweli Konde Gang soon kwenye movie la kivita huko Marekani. Yeye amekuja kusema hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli moto ni moto. Kumbe Hamo anakubalika mpaka Marekani kwa bidada Lupita. Kwa of course bwana, kiukweli bwana, nyimbo za birthday zipo nyingi mno. Yani nyimbo za wasanii ambao wameimba kuhusiana na siku ya kuzaliwa birthday, nyimbo za Kiingereza, nyimbo za Kikenya na nini ziko nyingi sana, lakini Lupita Nyong'o bwana kuamua kuimba wimbo kucheza wimbo wa Harmonize na kuposti ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba ni very special, au kuna kitu ambacho ameenjoy, yani amependa melodies, kwa sababu humu ndani bwana, katika hii nyimbo ya Harmonize ni nyimbo ambayo of course chorus ameimba happy birthday to you, lakini still huko katika swala zima la hizi lines zake au nazungumzia hii issue ya mistari ambayo ameiweka humu ndani, mashairi ya Harmonize ni nyimbo za Kiingereza, ni ameimba kwa Kiswahili, lakini of course unafahamu kwamba Lupita bwana anafahamu Kiswahili, lakini still ameamua, kuna nyimbo nyingi angechagua, lakini ameamua Luke na hii ya Harmonize ya birthday. So ni kitu fulani hivi ambacho kimewafurahisha watu wengi sana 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 hapa Bongo. Kuna mtu mwingine watu wengi sana kiukweli kimewafurahisha hii issue ya kumuona Lupita akiwa anacheza wimbo wa Harmonize. So kuna mtu mwingine hapa amekuja akapost, anakwenda kwa jina la Pascali Okoch amesema kwamba bwana kiukweli mwambieni Sadala huko Harmonize anapaa. Bwana, hivyo ndio vitu ambavyo wabongo wamekuja kuandika bwana, amehusisha kidogo na mambo fulani hivi ya ushindani kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala hilo? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.